Mzee wangu, matokeo haya kwa Simba unaweza kuyazungumziaje leo?
Ni moja ya michezo. Sababu matokeo ya sare, kufungwa na kushinda ni matokeo ya mchezo. Kwa hiyo maana tusichukulie kwa timu yetu sio nzuri, labda kingine kinachotukosi Simba sasa hivi ni majeruhi, tuna majeruhi wengi. Wamepambana kupata matokeo ya sare, tuko nje, sio mbaya, pointi moja sio mbaya. Lakini timu bado inacheza vizuri.
Kipindi kwanza mlipoteana sana. Singida wakafanya wanachokifanya, wakapata bao la mapema kabisa likifungwa na mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya soka Yanga msimu ulioisha, Deus Kaseke.
Kaseke.
Kipindi cha kwanza kitu gani ambacho Simba kilikosti?
Hata hivyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingizwa maingizo mengine, maingizo mapya, labda kukosekana kwa Chama na imegharimu vile vile, sababu Chama ana utulivu mbele pale. Kukosekana kwa Chama imegharimu timu. Kuna watu ambao wameingizwa kucheza nafasi za mbele, kama mfano Mzamiru amecheza winga, sio nafasi yake. Mzamiru anacheza kiunga kati. Kwa hiyo moja moja na moja nayo hiyo imechangia hiyo. Kupata matokeo ya sare kama yale imechangia.
Ni mechi tatu mfululizo ambazo Simba amecheza kama akiwa mgeni.
Ndio.
Nazungumzia mbili ambazo amezicheza kwa Mkapa, ya kwanza ambayo alikuwa mgeni dhidi ya Yanga, katoka suluhu.
Ndio.
Mechi iliyofuatia mkaja mkacheza na Azam mkapigwa, mlikuwa mgeni pia japokuwa ilipigwa kwa Mkapa.
Ndio.
Mechi ya leo mko ugenini tena ya tatu mnatoka sare. Kwa hiyo mechi tatu Simba bila ushindi ambazo mmekuwa kama mgeni. Hii inaleta picha gani kwenye kikosi cha Simba?
Tushapoteza pointi 5 mpaka sasa hivi najua. Lakini kupoteza pointi si labda timu yetu ni mbovu au labda ndio tukate tamaa na ubingwa. Ubingwa bado, maana mechi ndio bado chache michezo. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa kuja kujiuliza na kufanya vizuri zaidi. Tuwape imani ya makocha wetu, tuwaamini, tuwape majukumu, tusiwaingilie yani. Lakini timu itakaa vizuri tu. Haya ni moja ya matokeo tu.
Simba kwa mwendo huu ambao yuko nao, mzunguko wa kwanza wa ligi, unaona kama yale malengo ambayo mashabiki wengi wa Simba wameyaweka kwa Simba kwamba itaenda kuchukua ubingwa, kurudisha taji ambalo msimu uliopita lilipotea, wanaweza kulifanya hivyo?
Alafu isitoshe Simba sasa hivi ina focus sana kimataifa. Kwa hiyo ina focus kimataifa. Kwa hiyo huku tunaweza tukayumba huko kidogo tukafanya vizuri huku. Sababu ukichukua vitu vyote kwa wakati mmoja, kimoja kinaweza kutoka. Kwa hiyo Simba ina focus sana kimataifa.
Una focus vipi kimataifa na ikiwa unajua kabisa ukifeli huko kwenye ligi mwakani hauwezi kwenda huko kimataifa?
Nafasi hata tukicheza kipango makundi, Simba inaweza robo finali naye ikakalisha ikaingiza timu nne nyingine. Sababu tukiingia robo tunaweza kuingiza timu nne na Simba ikiwemo.
Sasa umeingiza timu nne sasa, lakini kwenye ligi umeshika nafasi ya 5, utaendaje?
Kwa Simba kushika nafasi ya tano sio rahisi.
Zinapungua.
Bado nafasi bado tunayo.
Yanga anaongoza. Ukiangalia hapa chini Singida, Mtibwa wanafanya vizuri, Azam wanafanya vizuri.
Bado nafasi tunayo. Nafasi tunayo. Bado mapema sana kuzungumzia Simba baba mbovu au vipi, hapana. Bado mapema. Ifika labda raundi ya pili, mzunguko wa pili ambao tunabadilisha mzunguko wa pili ule. Ndio utajua timu yangu hapa inafeli wapi, lakini bado kabisa. Hata mechi 10 bado. Kwa bado tuna nafasi tunayo kubwa. Simba ina nafasi kubwa.
Ni mchezaji gani ambao unahisi kabisa leo ameikosesha ushindi Simba?
Kukosa mabao ni kawaida. Hata Sakho nikosa mabao ni kawaida, Fili amekosa magoli. Lakini lengo lao sio kukosa magoli, lengo lao ni kushinda. Bahati mbaya inatokea kama vile hata kila Ronaldo anakosa. Penalti anakosa. Kwa hiyo Simba bado iko vizuri tu.
Nisikia wana Simba wanalalama. Huyu Kibu Denis Simba kweli aliingiaje huyu? Mbona kama hadhi ile ya kuchezea Simba kama haipo?
Kibu labda mimi naona Kibu kama ana pressure, ana pressure fulani ya mchezo. Ni mchezaji mzuri, anakuwa kama ana pressure. Anaona nikifanya hivi labda nitazomewa, nikifanya hivi labda nitafanywa hivi. Kwa hiyo anakuwa na pressure ya mchezo ile. Anakuwa na wasiwasi akiwa ndani, yani akiwa anacheza anakuwa na ule wasiwasi. Labda ajengwe tu kisaikolojia, atulizwe. Lakini Kibu ni mchezaji mzuri. Sema huwa ana wasiwasi. Anaweza kwa ndani ya 18 akabutua tu. Anaweza kupiga ukajua hili goli kila akapiga nje. Yaani anakuwa kama na kitete fulani wasiwasi. Kwa hiyo labda makocha waje kukaa naye waongee naye. Wamtulize, yani wamtulize na utulivu mbele kule.
Hiyo aendelee.
Aendelee.
Juma Mgunda mpaka sasa hivi
Bado yuko 50-50, anaenda anaweza kuwa na 50-50 yupo bado.
Atafuto mwingine au tuendelee naye?
Tumwangalie kwanza. Sababu kila mtu unajua kuna vitu vya bahati. Alafu makocha wengi wa Afrika sasa hivi wanafanya vizuri ni wazawa. Makocha wengi wa Afrika ni wazawa ujue. Hata Senegal, hata Misri ni wakocha wazawa. Hata timu zao za ndani kama Al Ahly au sio?
Ukikuta Mamelo ndio makocha ni wazawa. Kwa hiyo bado tumpe nafasi. Tusabini vya kwetu kidogo.
Mtani wako anacheza baadaye.
Ndio niko namsubiri, ndio maana nimevaa jezi. Wao tuzomea, sisi tuko na wakati wetu inafika baadaye.
Anakwambia leo yeye anaenda kuoa ukweni, anaenda kutamba ukweni.
Yote inawezekana, mipira sio dakika 90. Sababu wale nafasi Yanga wanao kiukweli. Sisi watani tunabaki kwa watani, lakini nafasi bado wanayo. Kuna dakika kule. Kama wangetoka moja moja hapa ingekuwa ngumu sana kwa Yanga. Lakini kule Yanga waende na mpira wa kushambulia, ukipata goli moja wale Waarabu na wachanganya. Yaani ukiwachanganya watapanic wale. Watafunguka na wenyewe mtazidi kucheza vizuri, na kupata goli la pili.
Leo Yanga atapata matokeo.
Anaweza kupata. Mimi naombea Mungu inshallah.
Anaweza au anapata?
Anaweza kupata matokeo.
Kuna uhakika nayo?
Sina uhakika sana.
Siamini.
Wale Waarabu wale wanaona kampeni zao, wanajua Waarabu. Wale Waarabu wana mambo yao mengi.
Ni mchezaji gani ambaye unatamani wa Yanga angekuwepo kwenye kikosi cha Simba? Ama unatamani?
Yaani mimi naona Aziz Ki ndo mzuri. Aziz Ki anakaa na Simba anakuwa ni mchezaji mzuri kuliko vile unavyomwona wakati yuko Yanga. Lakini Aziz Ki ni mzuri kama angepata kikosi cha Simba. Unamuona kama vile afungi achezi vizuri kwa sababu mfumo labda, lakini kama anakuja Simba wale anacheza vizuri sana na anashinda.
Mchezaji gani ambaye yuko Simba ambaye unatamani yani hata ange dirisha dogo ili angeondolewa?
Kwa Simba hata Boko aondoke vile vile. Kuna nyuma ni mbeki wetu wa Nyoni.
Kude.
Nyoni ya Mkude bado 50-50 hapo, yani bado iko 50-50 bado.
Ndio wapo kama tuseme wako wengi, sio mmoja. Kama wangapi?
Wengi kutola tola wengi pale. Sababu kama Nyoni kishamaliza, yani anabaki kama jina tu kwa sababu kama Matola rafiki yake.
Legend.
Wameanzia mbali tangu timu za nini za vijana au si kishikaji.
Kishikaji.
Ndio hivyo.
Bwana mzee wangu, shukrani sana.
Asante sana. Pata goli moja wale Waarabu na wachanganya. Yaani ukiwachanganya watapanic wale. Watafunguka na wenyewe mtazidi kucheza vizuri na kupata goli la pili.
Leo Yanga atapata matokeo.
Anaweza kupata. Mimi naombea Mungu inshallah.
Anaweza au anapata?
Anaweza kupata matokeo.
Kuna uhakika nayo?
Sina uhakika sana.
Siamini.
Wale Waarabu wale wanaona kampeni zao, wanajua Waarabu. Wale Waarabu wana mambo yao mengi.
Ni mchezaji gani ambaye unatamani wa Yanga angekuwepo kwenye kikosi cha Simba? Ama unatamani?
Yaani mimi naona Aziz Ki ndo mzuri. Aziz Ki anakaa na Simba anakuwa ni mchezaji mzuri kuliko vile unavyomwona wakati yuko Yanga. Lakini Aziz Ki ni mzuri kama angepata kikosi cha Simba. Unamuona kama vile afungi achezi vizuri kwa sababu mfumo labda, lakini kama anakuja Simba wale anacheza vizuri sana na anashinda.